Asante sana wapenzi watazamaji kwa support ambayo mnazidi kunionyesha, kwa sababu isingalikuwa ni nyinyi, nisingalikuwa nimefika mahala ambapo nilipo. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele. William Ruto anazidi kukabiliwa na kesi nyingi sana mahakamani kuhusiana na hatua zake za kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kama naibu wake wa rais. Sote tunajua kwamba kuna kesi nyingi sana upande wa High Court na kuna maamuzi ambayo yameweza kutolewa kutoka mahakama ya wafanyakazi hapa nchini, nikimaanisha Employment and Labor Relations Court, maamuzi ambayo yameweza kuleta msisimuko kwa wale wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua. Sote tunakumbuka kwamba mnamo tarehe 17 Oktoba mwaka 2024, baada ya Senate kupiga kura kwamba muondoe Rigathi Gachagua mamlakani, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 19 Oktoba mwaka 2024, msimamizi wa wafanyakazi katika serikali ya Bwana Ruto Felix Koskei aliweza kutangaza kwamba wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua katika kitengo cha T na U, wafanyakazi 108 waliweza kutumwa nyumbani kwenye likizo ya lazima. Hakuna kupembelezana, likizo ya lazima, kumaanisha kwamba walikuwa wamefutwa kazi. Waliambiwa kwamba sasa Gachagua ameondolewa na nyinyi hawa wafanyakazi 800 nendeni nyumbani. So baada ya hao wafanyakazi 108 kuondolewa mamlakani, kuna wakili mmoja mwenye anaitwa Lemba Soyianka aliweza kuishtaki serikali akisema kwamba ilikuwa ni hatua ambazo ni mbovu kuwatuma wafanyakazi kwenye likizo ya lazima kufuatia kuondolewa mamlakani kwake naibu rais Rigathi Gachagua. Msije mkashangaa mbona ninaangalia chini, ninayageuza hayo maneno kutoka kwa Kiingereza kuja kwa Kiswahili ili tuweze kuyaelewa sisi wote. So huyo wakili mwenye anaitwa Lemba Soyianka ambaye yuko kwenye kitengo cha kutetea haki za kibinadamu anasema kwamba hawa waliweza kuondolewa mamlakani bila ya kufuatia ama bila ya kufuata sheria. So wanasema kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kuvunja sheria kipindi ambapo walikuwa wanawatoa ama kuwatuma kwenye likizo ya lazima wafanyakazi wake Rigathi Gachagua kwenye likizo ya lazima. So kufuatia hayo, wapenzi watazamaji, kufuatia kwa kesi hiyo kuwasilishwa mahakamani, nao mahakama ya wafanyakazi imeweza kutoa agizo ambalo limeweza kushtua William Ruto na hakukuwa anatarajia endapo hili litatendeka. Sikiliza. A judge has directed all workers of impeached Deputy President Rigathi Gachagua who were sent home on compulsory leave to file their contracts before she gives further directions as to the hearing of the matter. Employment and Labor Relations Court Judge Helen Wasilwa said the contracts of all the 108 employees alleged to have been sent home on a compulsory leave should be attached to the proceedings.
So huyu jaji ameweza kusema kwamba wale wafanyakazi wote ambao waliweza kufutwa kazi na utawala wa Bwana Ruto eti kwamba walikuwa wanafanya kazi katika afisi za Rigathi Gachagua wawasilishe nyaraka za contract. I think hata wewe kipindi ambapo maybe kuna kakazi ambako unafanya kadogo, unapoingia mamlakani ama unapoingia kwenye hiyo kazi, kuna contract fulani ambayo una sign, either ya miezi 2, ya miaka 3, ya miaka 4, miaka 5, miaka 20. Sasa hayo makaratasi ambayo waliweza kusign, because unabaki unasalia na copy, ndio mahakama inahitaji ili iweze kukua kama evidence kwamba walisign contract maybe ya 10 years na wameweza kufutwa. Nielewa wapenzi watazamaji. I'm very sure William Ruto hakukuwa anatarajia kwamba litaweza kufika hapa. Yeye anajua kwamba alikuwa amewafuta kazi, wameenda nyumbani. But ladies and gentlemen, what are the reasons as to why lawyer Lempa Soyianka sued Ruto government for illegally sending home workers who were working for Rigathi Gachagua on a compulsory leave? Hicho ndicho tunataka tuweze kuangazia, tuone mbona wakili Lempa Soyianka anasema kwamba ni makosa kuwatuma nyumbani wafanyakazi wa Rigathi Gachagua. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, please piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ukishafanya hivyo, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matibabu ye. Anyway, hata mimi ni daktari. Mimi ni daktari wenu wa kuwapasha yale ambayo yanaendelea. Ukishapiga subscription utakuwa umejiandikishia nafasi moja kabisa kuendelea kupokea matokeo yetu ama matukio. Inaonekana baadaye huwa nafanya kazi mpaka almost saa 9 ya usiku kuwapasha. Kama sasa hivi na rekodi ni almost saa 7, yani almost saa 6 na dakika 20 za usiku. Na nielewa wapenzi watazamaji, almost saa 9, yani saa 6 unusu za usiku. So ladies and gentlemen, reason number one ambayo iliweza kumfanya wakili Loimpa Soyianka kusema kwamba ni hatia kwa serikali kuweza kuwafuta wafanyakazi wa Rigathi Gachagua kazi na kuwatuma nyumbani. Lempa Soyianka anasema kwamba hawakukuwa na maamuzi ya mahakama. Serikali ya Bwana Ruto ama Ruto mwenyewe hakukuwa na agizo la mahakama ili aweze kuwafuta kazi wafanyakazi wa Rigathi Gachagua. The decision has no legal justification. Hawakukuwa na uamuzi wowote kutoka mahakamani. Sasa wale wafanyakazi wa Rigathi Gachagua wanapaswa kuweza kufutwa kazi. So kulingana na Lempa Soyianka anasema kwamba ni hatia sana kuwafuta wafanyakazi wa Rigathi Gachagua kazi bila ya kukua na maamuzi kutoka mahakamani, kwa sababu kitendo ambacho Soyianka anasema kwamba serikali iliweza kukifanya ni kwamba waliweza kuwaonea, wakaweza kuwadharau wale wote ambao walikuwa wanafanya kazi katika afisi za Rigathi Gachagua. Victimization. I think nimeweza kuligeuza hilo jina vizuri kuelekea kwa lugha ya Kiswahili, kuwaonea, kuwatenga, kwamba sasa nyinyi mnafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua, mnapaswa kwenda nyumbani. The decision has no legal justification and amounts to victimization. Reason number 2 ambayo iliweza kufanya Lempa Soyianka kusema kwamba hatua za William Ruto kuwafuta kazi wafanyakazi wa Rigathi Gachagua na kuwatuma nyumbani kwenda kwenye likizo ya lazima, wakili huyu anasema kwamba hatua za serikali kuwafuta wafanyakazi wa Rigathi Gachagua 108 kazi na kuwatuma nyumbani ni hatua za kisiasa, na umeweza kutumia siasa kwenye kazi za serikali, kazi ambazo hazipaswi kukua na siasa. Nina imani kwamba nimeweza kugeuza hayo maneno kutoka kwa lugha ya Kimombo kuja kwa Kiswahili kwamba the lawyer says the decision amounted to politicization of civil service which is supposed to be neutral and independent. Yaani Suyianka anasema kwamba hatua za serikali kuwafuta kazi wafanyakazi wa Rigathi Gachagua na kuwafukuza nyumbani kwenye likizo ya lazima, hiyo ni hatua ya kuweza kufanya kazi za serikali ziwe za kisiasa. Eti kwamba sasa kwa sababu mtu wenu ameenda nyumbani na wewe uende, ili hali walikuwa wamesign contract. Namba 3 ambayo iliweza kuwafanya ama iliweza kumfanya Lemba Suyianka kusema kwamba hatua za William Ruto kuwafuta kazi wafanyakazi wa Rigathi Gachagua ni kinyume na sheria, ni kwamba wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi hawakukuwa wanategemea kwamba ni mwanasiasa mgani sasa ambaye yuko mamlakani ndiposa waweze kufanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi ya kitaifa. The tenure of employees is not dependent on who is in power. Haimaanishi eti kwamba sasa mtu akifanya kazi kwenye ofisi fulani, mdosi wake akipigwa transfer na yeye ataenda. Kwenye makampuni, kwa wale watu ambao mnajua Kericho, tuko na team leader, tuko na assistant. Kipindi ambapo team leader ameweza ku not team leader, kipindi ambapo manager na assistant wameweza kupigwa transfer, does it mean wanaenda na wafanyakazi wote? Si assistant na manager wanaenda, wanaacha wafanyakazi wakiendelea na kazi. That is Suyianka. That is why Suyianka anasema kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kukiuka katiba. Vile vile sababu ya mwisho, sitaki nizungumze mengi kabisa, hata mimi nimechoka. Suyianka anasema kwamba serikali haikuweza kushauriana na tume ya kuwaajiri wafanyakazi Public Service Commission kabla ya kuweza kuwafuta kazi wafanyakazi wake Rigathi Gachagua. In short, Ruto government did not consult Public Service Commission before sending Rigathi Gachagua's 108 employees on a conservatory. Yani on a compulsory, not a conservatory, on a compulsory leave. By the way, sitaki nizungumze mengi kwa sababu nimeona nimeanza kulala. Nimewaambia hii kanda na irekodi saa 6 na dakika 20 so ya usiku. So nimeanza kulala, sitaki nizungumze mengi ukute kwamba nimeweza kuzungumza mambo ambayo hayako. Hayo ndiyo ambayo nimeweza kuwapasha. Mahala ambapo Suyianka anasema kwamba serikali iliweza kufanya vibaya kuwatuma nyumbani wafanyakazi wa Rigathi Gachagua. Asante sana Mr. Sylvester Karanja kwa kahawa yako ambayo umeweza kutusukumia na data. Mwenyezi Mungu akubariki popote ulipo.